Wa huzuni, kilio na aibu umekwisha kuwadia familia ya Mr. Gamba, na mtu ambaye atakuwa wa kwanza basi kulia na kudhalilika kiasi kikubwa ni Tina, na ni tayari tulishaona tayari ameshaanza kulia na kupata aibu ambayo aliificha kwa muda mrefu zaidi. Sasa kama wewe ni mmoja ya shabiki yetu ambaye unaipenda sana movie yetu na unatamani episode inayofuata basi itoke kwa wakati, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ni kitu gani hicho ambacho ninakwenda kukwambia hapa. Lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike. Bwana, sasa tulishaona kabisa kwamba Tina tayari ameshaanza kulia ni kutokana na mambo ambayo yanamtokea katika maisha yake kwa sasa. Ni tayari kabisa tulishaona kwamba Tina hana uwezo wa kuzaa tena, na tayari Mr. Dennis bwana ameshafahamu kuhusiana na hilo jambo. Je, ni kitu gani ambacho Mr. Dennis atakwenda kukifanya? Lakini pia upande wa pili huku tunamuona Madam Latifa ni mtu ambaye ana majonzi sana, analia sana, na akiwa anawasiliana na mamake mzazi, na mamake mzazi anamwambia kwamba mjukuu wangu amekumisi sana, na tangu umeondoka kwenda huko basi hujarudi, sasa ni lini utarudi? Sasa kifupi ni kwamba tunamwona Madam Latifa bwana yupo kwenye majonzi makubwa sana, hana taarifa kwamba Tina bwana hawezi kupata ujauzito tena kutokana na kile kitendo alichokifanya hapo nyuma kwa kutoa mimba ya yule kijana ambaye anakwenda kwa jina la Amosi. Sasa Amosi bwana ni mtu ambaye huko nyuma alikataa mimba ya Tina, kitu kilichopelekea kwamba Tina akaweza kutoa ujauzito mara mbili mpaka sasa hivi basi atakuja kupewa majibu kutoka kwa daktari kwamba yeye hawezi kupata tena ujauzito, kitu ambacho kilimshangaza sana na kilimtia katika wasiwasi mkubwa na kumfanya awe na huzuni sana, mpaka anakuja kumdanganya Dennis kwamba basi ujauzito wetu umeharibika, ingawa ukweli ni kwamba Tina hana uwezo wa kupata mtoto, na muda wote alipokuwa akimdanganya Mr. Dennis kwamba ana ujauzito basi ilikuwa ni uongo tu, ili kusudi tu aweze kumpata Mr. Dennis na Mr. Dennis aweze kufanyia kazi yao vizuri zaidi. Na siri hii ilikuwepo inafahamika kwa familia ya Mr. Gamba peke yake, na watu wengine hamna ambaye alikuwa anafahamu, ijapokuwa Loveness bwana kuna kipindi alishamshuhudia Tina akiwa anachukua vipimo vya ujauzito kwa dada fulani hivi kusudi kwenda kumthibitisha Mr. Dennis kwamba yeye ana ujauzito, kumbe ilikuwa ni uongo tu na ilikuwa ni hila tu ili kusudi Dennis bwana aendelee kufanya kazi yao vizuri katika ile kampuni. Sasa Mr. Gamba bwana tunaona kabisa wakati wake wa mwisho umesha, kama vile ambavyo alimfanyia Mr. Malu, basi na yeye hiki kitu basi kinakwenda kumrudia kwa mara ya pili. Na tayari tushamuona kabisa kwamba ashaanza kuwa na wasiwasi na kuota ndoto za ajabu kwamba Zinge ambaye ni baba yake na Dennis anaanza kumtokea katika ndoto. Hiki kitu ni kitu ambacho kimemfanya Mr. Gamba awe na wasiwasi mkubwa sana na kumpatia mapigo ya moyo kwenda kasi sana. Pamoja alipokuwa na tatizo la presha, basi muda si mrefu basi Mr. Gamba tunakwenda kumpoteza. Angusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kushare, kulike na comment. Tunapenda sana mashabiki zetu, tunathamini sana uwepo wenu, tunathamini sana support yenu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.